Mbunge wa Kibiti Twaha Ally Mpembenue ameamua kufanya ziara ya kutembelea kata zote 14 za Kibiti ili kuongea na wananchi na kusikiliza kero zao pamoja na kuelezea yale mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani.
Samia Suluhu Hassani. Mheshimiwa Rais ameshatenga fedha anayeweza kuhakikisha anakwenda kuboresha mazingira ya shule ambayo wana upungufu wa madarasa. Na mimi nataka niwaambie, Zimbwini hii tunakwenda kujenga haya madarasa matatu. Sawa? Na hili nakwenda kulisemea, nyinyi tulieni tu. Maana na hapa mbunge yenyewe mmepata. Wanaendelea sisi tunasema kiambo kipatike tena. Sio? Hapa kipele ndio kimepata mkunaji. Maana mimi kila siku nikisimama bungeni lazima niongee ili wananchi wangu wajue kwamba mbunge kazi tuliyomtuma anaenda kuifanya. Mtaongea barabara, mtaongea maji, mtaongea afya. Lakini nataka niwaambie, Zimbwini mtaisikia kwa mara ya kwanza inayonguruma kitaifa. Tunataka madarasa, tunataka maji, tunataka barabara. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Baba zangu na mama zangu, mimi nataka niwaambie katika swala zima la mambo ya umeme, katika ile risala yenu, kwa heshima kubwa sana naomba nilichukue hili. Naomba nilichukue hili. Tunakwenda kulifanyia kazi. Na nitaongea na meneja kwa sababu kuna shule tumeanzisha hapa Lumiozi. Meneja ameniambia kwamba anapeleka nini? Anapeleka umeme. Kama anapeleka umeme Lumiozi, kwa nini hapa Zimbwini hakuna umeme? Maana kama masuala ya kufanya nini? Ya kujiuliza. Kwa hiyo naomba hili mimi nilibebe. Sawa? Naomba hili nilibebe na kwenda kulifanyia kazi, na nataka niwahakikishie mtaupata mrejesho. Mtendaji wa kata yupo, madiwani wenu wa viti maalum hapa wapo, mrejesho mtakwenda kuupata bila shida yoyote. Sawa jamani? Maana kazi ya mbunge ni kuzibeba kero na kuweza kulipeleka serikali kuu ili ziweze kwenda kufanywa kazi. Na mimi nataka niwaahidi hili nimelibeba. Hili nimelibeba. Kaka yangu umeongea hapa kuhusiana na swala zima la mambo ya kilimo. Umesema kuna watu tumewauzia maeneo. Sasa baba zangu, mimi niwaombe sana mtendaji wa kata, tuna shida kubwa ambayo iko mpaka hivi sasa. Hii tafsiri ya mamlaka ya mji mdogo inatupa changamoto kubwa sana, inatufanya tubadilike kwenye kutumia sheria sasa ya nini? Sheria ya ardhi. Na shida kubwa ni hii tafsiri ya nini? Ya mamlaka ya mji mdogo. Kitu kimoja ninachoomba kuanzia sasa hivi na kuendelea, niwaombeni chini ya miguu yangu, tusiuze maeneo. Ndugu zangu, tusiuze maeneo. Tunakwenda kuwa wageni katika ardhi ambayo sisi ndio tulikozaliwa. Kwa hiyo niwaombeni sana, tusiuze maeneo. Mtendaji wa kata alisimamie hili. Pale ambapo kuna wawekezaji wanataka kuja katika maeneo yetu, ni vyema tukaingia ubia. Leo tuna changamoto kubwa sana inatukuta katika maeneo ya Delta kwenye jimbo hili la Kibiti. Kuna wawekezaji wanajiita wawekezaji, wameenda huko, wameshanunua maeneo, wenyeji wa pale hawana hata maeneo ya kulima. Kwa hiyo kwanza niwaombe tusinunue maeneo, tusiuze maeneo. Kuhusiana na haya maeneo yalikuwa yametelekezwa, sasa hili naomba nilibebe. Naomba nilibebe. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ameniahidi anakuja kwenye jimbo la Kibiti kuja kushughulika na kuzungumza na wananchi wa kata ya Dimani kuhusiana na mgogoro uliopo wa kampuni inayoitwa Carbon Planet. Wakati anakuja kushughulika na mgogoro huo, jambo hili vile vile itakuwa ni sehemu. Kwa hiyo mimi nikuombe mtendaji wa kata, pindi ambapo Mheshimiwa Waziri anakuja, nipewe ile taarifa ya maeneo husika, idadi na ukubwa wake yaliokuwa yameuzwa, ili sasa tumfahamishe Mheshimiwa Waziri kwamba tuna mapori tumewekewa ambayo yanatuletea shida. Wao ndio wenye tamko la kutoa, si ndio? Baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe sana, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassani ni serikali sikivu, inabeba kero za wananchi na inakwenda kuwashughulikia. Leo nimekuja hapa, sio ni mara yangu ya mwisho, hapana, nitarudi.
Na nitarudi hapa kuja kuwapa mrejesho. Lakini cha kwanza kitakachonirudisha hapa, kitarudisha hapa wakati tunaenda kuanza kufanya ujenzi wa zahanati yetu. Hicho ndio kitakuwa cha kwanza. Na nitakuja vile vile kufanya mkutano na kuwapa mrejesho katika yale mambo yetu mengine. Sawa? Lakini pamoja na hayo, limeongelewa hapa swala la walemavu. Hili jambo la walemavu mimi naomba nilichukue. Lakini mtendaji wa kata naomba vile vile unisaidie tupate idadi ya walemavu hao ili sasa tuweze kuona. Afisa maendeleo ya jamii si yupo? Hii ndio kazi yake hasa. Atuambie utaratibu gani ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na walemavu hao. Mpe maiki bwana. Mbunge haitaki Kibiti, kata ya Kibiti si ya mbunge. Mbunge kata zake sijui huko Mtunda, Mbuchi na Kiongoloni. Wazazi wangu, mbunge huyu ni huyu mmoja, na jimbo hili lote ni la mbunge huyu mmoja, na nyinyi ndio mliokuwa mmenipigia kura. Kwa hiyo maneno yale ya kizushizushi yale, leo vile vile tumekuja kutoa salamu kwamba waache watu maneno maneno, mbunge yuko kazini. Nimekuja kwa wananchi wangu kuja kuwasikiliza na vile vile kuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kwa kazi kubwa na nzuri Mheshimiwa Rais ambaye anaendelea kuifanya katika taifa hili, katika kazi nzuri Mheshimiwa Rais ambaye anaendelea kuifanya kwenye mkoa huu wa Pwani, lakini vile vile kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika jimbo letu la Kibiti na vile vile alivyoweza kuigusa kata yetu ya Kibiti. Baba zangu na mama zangu, mimi lengo langu kubwa sana ni kusikiliza kero kutoka kwenu, lakini nimefarijika. Kuna risala ambayo imeiandika imebeba kero zile zote za msingi kwenye sekta ya maji, sekta ya barabara, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya nishati ambayo ni umeme, yote yameelezewa. Na sio vile vile na mambo ya huduma za jamii hasa katika eneo la TASAF vile vile imeelezwa kwenye risala zenu kama ni moja ya kero ambayo wananchi wangu vile vile inawakabili. Naomba niwaulize, kuna kero nyingine yoyote? Ili nikae chini mimi niwasikilize nyinyi mniambie kama kuna kero zaidi ya hizo mlizokuwa mmeniambia. Kama hamna kero, mimi niendelee. Baba anasema kuna kero nyingine.
Wanazimbwini, mimi kabla sijasema neno lolote, niombe kwanza kabla maiki haijazimika, katibu wangu, kaimu katibu, ilimzimikia maiki kwa sababu hakuwataja wazee wa mji huu. Odi Zimbwini, odi Zimbwini kwa kila Kipeta, odi Kiende, odi Kiende kwa kila Mtanga, odi Kikuta, Kikuta kwa kila Kumba Odi. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Kibiti, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibiti ambaye ndio mgeni rasmi siku hii ya leo hapa Zimbwini, Mheshimiwa mzee wangu mzee Ugama, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kibiti, mzee wetu mtunza amani, mtunza kumbukumbu, jemedari, mpambanaji, karibu sana Zimbwini mzee Ugama. Asante Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kibiti, mwenyekiti wa kitongoji husika kitongoji cha Zimbwini, mzee wangu mzee Madara, karibu sana Kibiti, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, mama yangu mwenyekiti wa UWT kata, mama yangu Tatu Nkumba, karibu sana. Bi Husna, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Kibiti, wajumbe wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ama baada ya salamu, niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuma mbele yenu. Kwa majina naitwa Zainab Rashid Chitanda, ni diwani viti maalum kutokea halmashauri ya wilaya ya Kibiti, lakini uwakilishi wangu unatokea tarafa ya Kibiti, naishi Kibiti ikiwemo na Zimbwini. Hapa nyumbani Zimbwini, mimi nyumbani kwangu.
Ndugu zangu, tumekuja na msafara wa Mheshimiwa mbunge. Wenzangu wengi wamesema mengi yatazungumzwa na mengi yanasemwa, lakini nyinyi wazee mlikuwa mnasema zamani, walipokuwa wazee amani inapatikana. Inapatikanaje? Kuna moto wa jioni, mnakaa na watoto zenu, mnaongea, mnawatambia hadithi. Leo mama yangu Nyankima amesema haijatokea, hakuna mbunge yoyote toka tumeanza utawala wa Profesa Mikidadi, kweli si kweli, ambaye ni marehemu sasa hivi. Hakuna mbunge ambaye alithubutu kuamua kwa gharama zake kutembelea kwenye vitongoji, lakini tumempata mtoto wetu Twaha Ally Mpembenue leo ameamua kuja katika kitongoji cha Zimbwini. Ndugu zangu, yale yote ambayo nyinyi mnayo, yale yote ambayo nyinyi yanawanasibu, twendeni tukamwambie jemedari huyu anaweza akatutatulia. CCM oye! Kibiti kwa maendeleo, bila Mpembenue maendeleo hayapatikani. Ndugu zangu, mjumbe wa halmashauri kuu aliyeondoka jana amesema twendeni tukaache kupepesa macho, twendeni tukaache biashara rejareja za maneno. Kuna akina Nyakadanga wanapita huko, sio akina Nyakadanga nje ya chama, hapana, hata ndani ya chama wapo akina Nyakadanga ambao wanathubutu kusema Mpembenue hafai, Mpembenue walizoea hao. Wakiwa na mbunge wao, basi kila siku wapo nyumbani kwao, utafikiri Mungu na ngozi ya binadamu, muda wote wao wananyonya tu. Sasa jemedari huyu anakuambia mimi naenda kwa wananchi wenyewe. CCM oye! Maendeleo oye!
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.